Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo.
Of course, MCL Digital tumekutana na mama yetu hapa. Heshima yako mamangu.
Asante, habari yenu.
Niko sawa. Kwa kukuangalia tu mama, inawezekana ukawa umependeza kuliko vijana wengi waliofika maeneo haya. Nani amekuvalisha? Umejivalisha nyumbani ama kuna mtu amehusika kwenye kukupendezesha siku ya leo?
Inabidi niwasiliane na mzee nimuulize ameipata wapi nguo.
Ni mzee ameiandaa.
Naam.
Big up sana kwake mzee.
Naam.
Mama yetu, wewe kama kiongozi ama wewe kama mtu ambaye anahusika na tasnia ya filamu kwa ujumla, nataka tu nijue kwanza uwepo wako, sababu ya wewe kuwepo hapa, kipi hasa kimekugusa na kimekufanya ufike hapa?
Asante sana. Bodi ya Filamu Tanzania ndiyo msimamizi mkuu wa sekta ya filamu nchini, na kazi yoyote kabla ya kwenda kutengenezwa na mara ikitengenezwa haitaenda kwa walaji mpaka ipite kwetu. Kwa hiyo kwanza, kama mlezi, msimamizi wa tasnia na sekta nzima ya filamu, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono wadau wetu. Lakini la pili ambalo pia limenileta leo ni kufurahi kwa jinsi ambavyo mwenzetu Wema Sepetu ameongeza msisimko kwa wadau wa sekta ya filamu kuanza kutengeneza filamu shirikishi, yani co-production. Na ni eneo ambalo kwa kweli tuna mapungufu makubwa, hatuna co-production nyingi, na hilo linatufanya baadhi ya fursa za kimataifa tusizipate. Kwa hizo ni sababu chache zilizoleta hapa.
Sawa. Tasnia Tanzania, tasnia ya filamu Tanzania, mambo mengi yanasemwa, inasemekana inapanda, inashuka. Ukiongea na wasanii wenyewe wanachosema ni kwamba wanazirudisha lawama kwa serikali, hawapati sapoti, hamna sera zinazoongoza kufanya vitu vizuri kuweza kufika masoko ya kimataifa. Tuweke sawa katika hili, ni wapi wanapokwama?
Nakushukuru sana. Kwanza ni kuhakikisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu wakati wa mara baada ya ukoloni tukiwa Tanganyika iliweka mfumo wa kisheria, na mfumo wa kisheria maana yake unaitambua sekta ya filamu kama taasisi au kama biashara ambayo inaweza kumpa mtu kipato halali. Ndio maana wauzaji wa filamu, watengenezaji wa filamu hatuwakamati kwa sababu wanafanya biashara halali. Hilo ni la kwanza. La pili, tayari tumekwisha anza mchakato wa sera ya taifa ya maendeleo ya filamu ambako tumepokea maoni kutoka kwa wadau 1162 yamechambuliwa na rasimu imepatikana. Dhamira ya serikali ni kuwa na mwongozo au dira kamili ya kuweza kutoa vitu kama incentives na vile vile kualika investors wengi kuja kwenye sekta ya filamu. Sasa tukisema sekta inashuka, sijui tunatumia kigezo gani. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, ninapokea wastani wa filamu 1400 kwa mwaka. Nikilinganisha na mwaka 2010 ambako nilikuwa napokea filamu 153 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona trend ya ukuaji wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika nyanja ya kimataifa tumeendelea kufanya vizuri sana katika tuzo za kimataifa. Ukianzia mwaka 2005 mpaka leo tuna tuzo 99 za nje. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni ishara ya kuonyesha kwamba sekta yetu inakuwa. Lakini sisi kwa uzalishaji ni wa pili baada ya Nigeria. Tuna filamu nyingi, tunatangulia na Nigeria. Lakini kwenye eneo la ubora hatuko vibaya sana, kwa sababu tunapata tuzo. Lakini nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kati ya kazi 10 wanazorusha katika vyombo vyao, kazi 8 ni za Tanzania. Penda cha kwetu. Naam.
Sawa, nimekupata vizuri, nimekupata vizuri. Kwa kumalizia tu mamangu, nipe tathmini yako, unaiona wapi tasnia ya filamu Tanzania miaka 3 au 5 inayokuja?
Mimi ninaiona inakwenda kukua zaidi, na ninatarajia kwamba tutajikita katika filamu shirikishi, yani co-production. Tumeanza kuona kampuni nyingi zikionyesha dhamira ya kuja kufanya kazi na wenzetu wa Tanzania. Nia yetu sisi, sisi kama Watanzania tuwe tayari kujifunza, tuwe tayari kutenda, lakini pia tuchape kazi, tuache mazoea. Kati ya maeneo ambayo tunapata changamoto ni kwamba baadhi, naomba unikoti vizuri, baadhi ya vijana wetu wanapopata kazi hawaheshimu ule muda. Unatakiwa location saa 3 asubuhi, unakuja saa 5, au unasema kwani wako wangapi, nitakuja kesho. Sasa vitu kama hivyo vinawavunja moyo watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo wathamini kazi, wafanye kazi. Lakini lingine ni eneo la bora.
Eneo hilo kwa kweli tunahitaji sana kuongeza jitihada. Waandishi wa miswada wafanye tafiti za kutosha kwenye script zao, wahakikishe wanaunda visa vyao vizuri, wanatengeneza migogoro na mikinzano vizuri, na mwisho wa siku tupate filamu ambayo inampa mtazamaji nafasi ya kutaka kuendelea kuitizama, tofauti na baadhi ya filamu chache sana ambazo ikianza tu nasema mwisho utakuwa hivi.
Sawa, nisikuchoshe mamangu, go and have a good day and enjoy your night.
Nakushukuru. Amen.
Karibu sana.
Thank you so much. Thank you.